Na serikali imewaondoa Wakenya 100 kutoka nchini Lebanon kufikia sasa. Wakenya wengine wanatarajiwa kurejeshwa nyumbani wikendi hii. Kulingana na waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi, Wakenya hao wamekuwa wakirejea katika makundi ya kati ya watu 30 na 35, huku raia 7000 wakiwa tayari wamesajiliwa kwa urejesho. Mudavadi limeanzisha kundi la mashirika mbalimbali ili kuondoa zaidi ya Wakenya 26,000 nchini Lebanon. Aidha, alitoa wito kwa Wakenya walioko nchini humo kujisajili ili kurahisisha mchakato wa uokoaji. Nchi ya Lebanon imekuwa ikishambuliwa na Israeli tangu taifa hilo lilipozidisha mashambulizi yake.
We are expecting and fifth batch of Kenyans. We are expecting a fourth and fifth batch of Kenyans to be evacuated from Lebanon to arrive in Kenya this weekend. This evacuation process, ladies and gentlemen, has proven to be slow and cumbersome due to stringent clearance requirements from the Lebanese authorities and limited flight options, with only one airline currently operating flights into Beirut.
We are, of course, exploring opportunities to do larger scale evacuations, but as Waziri said, it is extremely expensive and the options now are limited. It is not what it was in August when we started the evacuation. Only one airline is flying and it's extremely expensive.